Ni matumaini yangu mzima wa afya mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo nakukaribisha sana kwenye simulizi yetu ya Nakupenda Cinderella, kipande cha 19 na kipande cha 20. Basi tujikumbushe tulipokuwa tumepita kwenye kile kipande ambacho kilikuwa kimepita, yani sehemu ya nyuma ile. Tuliona pale ambapo Cinderella pamoja na Alex walikuwa wakisafiri kuelekea nchini Tanzania, ila wakati wapo ndani ya safari, ndani ya ndege, walijikuta wakiwekwa chini ya ulinzi na watu ambao walikuwa hawajulikani ni wakina nani. Na mwisho wa siku tuliona pale Alex akiwa amepuliziwa spray ambayo ilisababisha aweze kupoteza fahamu, na Cinderella naye aliweza kupoteza fahamu pia baada ya kumwona Alex akiwa amepoteza fahamu. Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, basi nikukaribishe sana kwenye sehemu ya 19 na sehemu ya 20 tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Je, huo ndio mwisho wa Alex? Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti na vile vile mwandishi ni mimi hapa mwenyewe. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, vile vile usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena, kulike pamoja na kucomment ili uweze tuendelee kutuma simulizi hapa kwa wingi zaidi. Hebu achia comment yako, unaionaje simulizi ya Nakupenda Cinderella? Basi mpenzi msikilizaji, karibu sana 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 kwenye sehemu ya 19 na sehemu ya 20 Nakupenda Cinderella. Karibu sana. Basi baada ya Alex pale na Cinderella kupoteza fahamu, wale magaidi walianza kuiongoza ndege ile kuelekea sehemu ambapo walipokuwa kipajua wao. Ilichukua masaa mengi sana angani, na taratibu wale magaidi walianza kuishusha ndege ile, na ulikuwa ni uwanja mmoja mkubwa sana ambao ulikuwa umezungukwa na miti mingi sana. Miti ilikuwa imezunguka uwanja ule na ilionyesha kabisa kwamba ulikuwa ni msitu mkubwa, msitu ambao ulikuwa ukitisha. Basi baada ya kushuka pale, wale magaidi waliweza kumchukua Alex pamoja na Cinderella, kisha wakaingiza kwenye gari kwa ajili ya kuwapeleka katikati ya msitu huo. Said aliweza kuambia baadhi ya vijana wake waweze kuwasha ile ndege ili waweze kwenda kuitelekeza sehemu popote ambapo alipokuwa akipajua. Nendeni mkaitelekeze baharini, sababu najua kwamba watatusumbua, alizungumza Saidi, na alikuwa amewaamrisha vijana wake ambao waliweza kuitikia kwa pamoja. Sawa mkuu, walitikia vijana wawili na waliweza kuingia kwenye ile ndege, na Saidi pamoja na vijana wake wengine waliweza kuchukua gari pale na kuelekea kwenye msitu huo ili waweze kwenda kumwangamiza Alex. Kiukweli mpenzi msikilizaji, kwa mwendo ambao alikuwa akiendesha wakina Saidi, yani ulikuwa ni mwendo mkali sana, na walikuwa wakipongezana pale kwa ile hatua ambayo walikuwa wamefikia. Walikuwa wameahidiwa pesa nyingi sana na mzee Jacobo endapo akimaliza kumwangamiza Alex. Huyu jamaa huyu inabidi tumuue taratibu na akiwa kwenye fahamu zake. Sipendi tumuue akiwa amepoteza fahamu zake, alizungumza Saidi, na wenzake waliweza kumuunga mkono. Ya, ni kweli, ili aweze kupata uchungu ambao sisi hapa tutakuwa tukifurahia. Basi baada mwenzake kutoa kauli hiyo, waliweza kucheka pale huku wakigongeana mikono kwa ishara kwamba walikuwa wakifurahi na kupongezana. Dereva aliendelea kuendesha gari lile kwa spidi, Na alikuwa akikwepa mabonde sababu msitu kwenye barabara zake kulikuwa kuna mashimo mengi. Lakini dereva alikuwa makini sana. Mpenzi msikilizaji, kwa kuangalia kwa macho tu, ulikuwa ni msitu ambao ulikuwa ukitisha kwa sababu kwanza ulikuwa ukionekana kwamba ulikuwa na wanyama wakali na ikujulikana kwamba msitu huo upo kwenye nchi gani ama ni msitu gani huo. Mtu pekee ambaye alikuwa akifahamu kwamba huo msitu ni msitu gani alikuwa ni Saidi pamoja na vijana wake ambao walikuwa ni makini sana kwenye kufuata barabara za msitu huo. Basi kwa upande wa Cinderella na Alex, taratibu Cinderella aliweza kufungua macho yake ambayo yalionekana kwa mazito. Alianza kufumbua jicho lake la kushoto na kuanza kupepesa ndani ya gari lile. Kiukweli Cinderella aliogopa sana baada ya kuona mwendo ambao ulikuwa ukiendeshwa na yule dereva ambaye alikuwa akiendesha gari lile. Aliamua kutazama pembeni na aliweza kumuona Alex akiwa bado amefunga macho yake. Alex, aliita Cinderella kwa shida sana, ila hakuweza kupata jibu lolote kutokea kwa Alex. Alex yeye bado alikuwa kimya tu na hakuwa na fahamu yoyote ile. Alex mpenzi wangu, ndio umekufa? Na kama umekufa unaniacha mimi na nani? Alex, na kwa nini hujaniambia kwamba unakufa? Alex, wewe ndio mtu pekee ambaye umenionyesha jinsi ya kupenda. Wewe ndio umefungua ubongo wangu na kufanya nisimdharau mtu. Sasa kwa nini unaniacha peke yangu? Kwa nini Alex? Nakuomba uamke. Nipo tayari tufe wote, ila sio nikuache uende peke yako. Cinderella aliweza kuzungumza kwa uchungu sana na alikuwa akilia. Alikuwa akimtikisa Alex ambaye bado alikuwa kimya tu. Cinderella machozi alikuwa akiloanisha uso wake na alikuwa akilia kwa uchungu sana na kutamka maneno ambayo laiti kama Alex angeweza kuyasikia maneno yale, basi angeweza kuamka, na kama kweli alikuwa amekufa basi angeweza kufufuka katika wafu ili aweze kumkumbatia Cinderella wake, aweze kumfuta machozi. Lakini Alex yeye bado alikuwa kimya tu. Cinderella alilia sana na sauti yake ilikuwa haitoki kwa sababu ilikuwa tayari imeshakauka. Alex alikuwa hasikii neno lolote kutokea kwa Cinderella. Alikuwa kwenye usingizi mzito sana. Alikuwa hatambui lolote linaloendelea, kwani alikuwa hasikii chochote wala alikuwa hatikisiki na kufungua macho yake. Japokuwa kidogo mapigo ya moyo ya Alex yalikuwa akidunda taratibu na kuonyesha kwamba Alex bado alikuwa hai. Basi Cinderella aliamua kumlaza Alex kwenye mapaja yake huku akimwangalia kwa macho ya huruma sana. Hakujua kama Alex ataweza kuamka tena. Lakini wakati Cinderella yeye akiwa anawaza juu ya Alex, Saidi na vijana wake wao walikuwa wakiwaza pesa ambayo atakayokwenda kuipata baada ya kumaliza ule mpango wao. Dereva alikuwa akizidisha mwendo na alikuwa akikata kona mbili tatu hivi. Alikuwa akiingia ndani kabisa ya msitu huo. Alo bosi, tumefanikiwa kumpata yule kijana. Said aliweza kuzungumza na simu na alikuwa akizungumza na mzee Jacobo. Safi sana vijana wangu. Vipi huyo mtoto wangu naye mpo naye? Aliuliza mzee Jacobo na alikuwa akimuuliza Cinderella. Ndiyo tupo naye.
Okay, safi sana. Ila nataka mwanangu awe salama tu. Msije mkamfanya kitu chochote. Na kama ikiwezekana basi kijana mmoja aweze kuja naye huko. Alafu nyinyi hapo endeleeni na shughuli yenu, alizungumza mzee Jacobo. Na Said aliweza kuitikia yale maagizo ambayo alikuwa amepewa. Basi baada ya maagizo yale, Said aliweza kukata simu yake. Kwa upande wa Alex, taratibu fahamu zake zilianza kurejea pale na alianza kufumbua macho yake. Aliangaza huku na kule na kumuona Cinderella akiwa amelala. Alex aliweza kunyanyua mkono wake na kumshika Cinderella katika shavu lake. Basi baada ya Cinderella kuona kama kuna mtu alikuwa amemshika hivi, alijikuta akishtuka sana na alijikuta akitabasamu baada ya kumuona Alex akiwa amefumbua macho yake. Nakupenda sana Alex, lilikuwa ni neno la kwanza kutokea kwa Cinderella baada ya Alex kufungua macho yake. Nakupenda pia Cinderella, na sitokufa mpaka nikuvishe pete ya ndoa, alizungumza Alex na kumfanya Cinderella machozi yaweze kumtoka na alijikuta akilia huku akitabasamu. Basi baada ya Alex nguvu zake kuweza kumrudia, aliweza pale kupiga magoti pale na kuanza kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kumnusuru na lile balaa lililokuwa mbele yao. Cinderella naye aliweza kupiga magoti na aliweza kuungana na Alex ili waweze kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwanusuru. Lakini wakati Cinderella na Alex wakiendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuepusha na ile dhama ambayo ilikuwa mbele yao, Said pamoja na vijana wake walikuwa wakishangilia ule ulaji ambao walikuwa wakienda kupata baada ya kumaliza kazi yao. Dereva naye aliweza kuzidisha mwendo na alikuwa akiingia katikati ya msitu huo. Lakini ghafla gari lilianza kuyumbayumba na baada ya kusikika mlio mkubwa sana wa tairi ya mbele kupasuka. Kila mtu ndani ya gari lile aliweza kushtuka baada ya kusikia mlio ule wa tairi kupasuka. Gari liliweza kudondoka pale na kuseleleka katika barabara ile. Hakuna kitu kingine kilichoweza kusikika zaidi ya sauti za watu wakiguna pale. Lakini baada ya muda kidogo, Cinderella pamoja na Alex waliweza kutoka pale. Na walikuwa kiyumbayumba kwa sababu walikuwa na kizunguzungu. Mungu aliweza kuwaepusha Cinderella pamoja na Alex kwa sababu hawakuwa na majeraha makubwa katika miili yao. Walitoka pale ndani ya gari na kisha wakakaa pembeni ili waweze kuvuta pumzi na kuanza safari ya kutoka ndani ya msitu huo. Basi baada ya kukaa kwa muda mrefu kidogo na vichwa vilikuwa vimeshatulia sasa, walianza kutembea kwa uvivu sana kutoka ndani ya msitu huo. Alex na Cinderella hawakujua wanapoelekea kwa sababu hakuna hata mmoja alikuwa akijua msitu huo na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akijua njia za kutokea humo. Walizidi kutokomea huku akimuomba Mwenyezi Mungu aweze kuonyesha njia na waweze kutoka salama ndani ya msitu huo ambao ulikuwa ni msitu wenye kutisha pande zote. Yaani ulikuwa ni msitu ambao ulikuwa umefunga sehemu zote. Mifano ya ule msitu wa Amazon. Yaani ni msitu ambao ulikuwa na miti mikubwa na yani kuna sauti kama za wanyama hivi ambazo zilikuwa zikisikika. Yaani kiasi kwamba ulikuwa ukihatarisha maisha ya binadamu na ilikuwa ngumu sana kwa mtu kuweza kutembea peke yake. Lakini kwa Cinderella pamoja na Alex hawakuchoka kutembea. Waliendelea kutembea japokuwa Cinderella alikuwa ameonekana kwamba alikuwa amechoka sana na njaa zilikuwa zikiwauma kwa sababu alikuwa ametembea kwa muda mrefu sana bila kupata chakula. Ila Cinderella ndio alionekana kuchoka zaidi kwa sababu hakuwa amewahi kupitia shida kama hizo. Yeye alikuwa amezoea tu kuishi katika maisha mazuri, kama tunavyojua kwamba maisha ya Cinderella hajawahi kupitia maisha ya kutembea kwa miguu kwa muda mrefu, hasa kwenye mazingira ambayo yalikuwa akitisha kama umo. Basi Alex alikuwa akimwonea huruma sana Cinderella na aliamua kumweka sehemu kwanza aweze kupumzika. Cinderella, naomba basi unisubiri hapa nikatafute chakula kwanza nikuletee. Aliweza kuzungumza Alex na alikuwa akimbusu Cinderella katika paji la uso wake. Alex, twende wote bwana, nataka nikakusaidie. Hapana, mimi nakuonea huruma sana kwa sababu najua kabisa hujazoea shida hizi. Naomba nisubiri hapa, nakuja muda si mrefu. Umesikia eh? Sawa, ila nakuomba basi usichelewe. Cinderella aliweza kuitikia pale na aliamua kukaa pale chini ya mti, japokuwa alikuwa na hofu sana moyoni mwake. Basi Alex aliweza kumwacha pale Cinderella na akashika njia kuingia ndani ya msitu huo ili aweze kutafuta matunda ama mnyama yoyote ambaye angeweza kupatikana kwa urahisi. Alizunguka sana bila kufanikiwa kupata matunda wala kupata chakula chochote kile. Hebu ngoja nitafute, nizidi kutafuta, nizidi kuingia ndani ya msitu, sababu naweza nikampoteza Cinderella kwa njaa, na sitaki litokee. Nampenda sana Cinderella. Alex aliweza kuzungumza na alikuwa akiendelea kuzunguka ndani ya msitu huo. Lakini kwa mbali Alex aliweza kuona kama miti hivi imebeba matunda mengi sana, na matunda mengi yalionekana kwamba yalikuwa yameiva. Alisogea pale na kuanza kuchuma yale matunda baada ya kugundua kwamba yale matunda yalikuwa ni maembe. Alichuma kwa wingi sana na ilifika kipindi ilikuwa ni ngumu sana kuyabeba. Sasa baada ya kuona kwamba matunda yale yalikuwa yakitosha, Alex alianza safari ya kurudi kule alipokuwa amemwacha Cinderella. Moyoni Alex alikuwa na furaha sana kwa sababu kitendo cha kumtafutia mpenzi wako chakula kilikuwa ni kitendo cha kishujaa sana, hasa kwenye msitu kama ule. Alihisi kwamba Cinderella na yeye ataweza kufurahi kwa kile chakula ambacho alichokuwa amekipata. Lakini kwenye jambo la kushangaza, baada ya Alex kukaribia pale alipokuwa amemwacha Cinderella, Cinderella hakuwepo pale, na Alex alianza kupepesa macho yake kumtafuta Cinderella. Hofu ilianza kumuingia Alex na moyo wake kidogo ulikuwa ukimwenda mbio kwa sababu hakujua Cinderella yupo wapi. Sasa wakati anaendelea kumtafuta Cinderella pale, alijikuta kama kuna mtu alikuwa amemshika katika bega lake. Alex aliweza kugeuka ili aweze kumwangalia ni nani ambaye alikuwa amemgusa katika bega lake. Alikuwa akihisi labda huenda walikuwa ni wale magaidi watakuwa wamerudi tena. Lakini Alex alipogeuza macho yake na kumwangalia ni nani ambaye alikuwa amemshika bega lake, aliweza kumuona msichana mrembo Cinderella, na Cinderella alikuwa akitabasamu. Alex alijikuta akiachia pumzi ndefu sana baada ya kumuona Cinderella. Aliacha tabasamu na kumkumbatia Cinderella kwa nguvu. Cinderella, unajua kwamba umenitisha sana. Yaani nilijua tayari umeshachukuliwa na wale magaidi au umeliwa na wanyama wakali, alizungumza Alex. Hapana Alex, nami nilikwenda kukusaidia kutafuta chakula, alizungumza Cinderella na alikuwa akitabasamu. Aya, umeleta chakula gani? Aliuliza Alex.
Mimi sijakuletea chakula, ila nimefanikiwa kupata maji ya kunywa hapa, aliweza kuzungumza Cinderella, na Alex alijikuta akishangaa sana. Asante. Umewezaje kuyapata hayo maji? Mimi nilikuwa nazunguka kule, nikaona kwamba kuna mtu nikachota maji. Oh, nashukuru sana Cinderella, alizungumza Alex na kumkumbatia Cinderella. Basi baada ya mazungumzo hayo, Cinderella na Alex waliweza kurudi pale kwenye mti na kuanza kupata yale matunda ambayo Alex alikuwa ameyatafuta. Walikuwa wakipata chakula pale na walikuwa wakifarijiana kidogo kwamba wanaweza kutoka ndani ya msitu huo na kwenda kufunga ndoa. Basi walipomaliza kula pale, wakaanza safari upya ya kutoka ndani ya msitu ule ili waweze kutafuta njia ya kuweza kutoka huko, na kama ikiwezekana basi waweze kupata msaada. Alex na Cinderella waliamua kufuata mto, na walijua kwamba wanaweza kafika sehemu na kukuta kijiji chochote ambacho wanaweza kupata msaada. Lakini walitembea kwa muda mrefu sana na kila mmoja alionekana kuchoka. Ila baada ya kutembea kwa muda mrefu aliweza kufika sehemu na kukuta kuna maporomoko ya maji. Maji yalikuwa yakidondoka kwa wingi sana na kufanya sehemu hiyo iweze kutoa sauti kubwa sana ya mgurumo. Alex na Cinderella walikuwa wameyapenda sana mazingira yale. Waliamua kusimama pale na kuanza kutazama mandhari nzuri ambayo ilikuwa ikivutia. Alex, hii sehemu ni nzuri sana, alizungumza Cinderella. Kweli mpenzi wangu, hata mimi nimependa sana sehemu hii, Alex aliweza kuzungumza, lakini kama alikuwa akionyesha wasiwasi hivi, kwa sababu kuna kitu kama alishawahi kukiota kama hicho. Yaani ilikuwa ni kama moja ya ndoto zake ambazo alizowahi kuziota kwamba yupo kwenye mazingira yale. Alex, nakupenda sana na sipo tayari uteseke kwa ajili yangu wakati mimi nipo, alizungumza Cinderella, na alikuwa akimsogelea Alex, ambaye Alex kwa muda huo alikuwa akionyesha alikuwa na wasiwasi, yani alikuwa na hofu. Nakupenda pia Cinderella, na wewe ndio mwanamke wa maisha yangu, na hapa kwa Mungu kwamba sitaweza kukuacha mpaka kufa kwangu, alisema Alex, na alikuwa akitanua mikono yake ili aweze kumpokea Cinderella. Lakini ghafla Alex alijikuta akisukumwa na mtu ambaye hakujulikana ametokea wapi. Alijikuta akidondoka chini na kuelekea kwenye maporomoko yale. Cinderella alijikuta akishtuka sana baada ya kumuona mpenzi wake akiwa amesukumwa katika yale maporomoko ya maji. Aligeuza macho yake ili aweze kumwangalia ni nani ambaye alikuwa amemsukuma Alex. Lakini baada ya kugeuza macho yake aliweza kumuona mtu ambaye alikuwa amekasirika sana. Yaani alikuwa akionyesha sura ambayo ya kikauzu. Alikuwa amechukia kweli kweli. Mpenzi msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 19. Yaani hapo ni mwisho wa sehemu ya 19 na tunaendelea na sehemu ya 20 ya simulizi yetu hii Nakupenda Cinderella. Usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena, kulike pamoja na kucomment. Hebu chukua sekunde kadhaa hivi, bonyeza hapo neno subscribe, alafu kuna alama ya kengele ambayo itatokea hapo. Bonyeza hiyo alama ya kengele, hii itakusababisha uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Yaani tukituma tu basi simulizi itakuwa inakufikia hapo ulipo. Basi mpenzi msikilizaji, Tuendelee na sehemu ya 20 ya simulizi yetu Nakupenda Cinderella. Usisahau kwamba mwandishi pamoja na msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda. Karibu sana kwa sehemu ya 20 Nakupenda Cinderella. Karibu sana. Kiukweli Cinderella alikuwa ameogopa sana baada ya kuiona ile sura ya mtu ambaye alikuwa amemsukuma Alex. Yeye alikuwa akijua kwamba mtu yule tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Hakuwa mtu mwingine bali alikuwa ni Saidi Samong Chota, ambaye alikuwa akimtazama Cinderella kama alikuwa akitaka kummeza hivi. Basi Cinderella aligeuza macho yake kule alipokuwa amedondokea Alex, na alikuwa akitaka kujitupa ili aweze kumfuata Alex. Ila Saidi aliweza kumkamata Cinderella kwa nguvu kabla hajajitupa. Naomba uniache. Naomba uniache nimfuate mpenzi wangu. Naomba uniache. Alizungumza Cinderella kwa uchungu sana, huku akitaka kujinasua kwenye mikono ya Saidi. We mpumbavu wewe. Yule sio mwanaume wako wala sio mpenzi wako. Mpenzi wako yupo tayari na anasubiri kukuoa tu. Alizungumza Saidi kwa hasira sana. Huyo mwanaume ambaye mnazungumza nyinyi, mimi simfahamu. Mimi namfahamu Alex na nipo tayari kufa kwa ajili yake. Alizungumza Cinderella na machozi bado yalikuwa akiendelea kumtoka. Saidi aliweza kumbeba Cinderella pale juu juu na kuanza kutoka naye kuelekea kule walipokuwa wametokea. Alikuwa amebaki na vijana wake baadhi ambao walikuwa wamepona katika ajali ile, na mmoja tu ndiye alikuwa amepoteza maisha. Wale vijana ambao walikuwa wamekwenda kuitupa ile ndege walikuwa tayari wamesharejea. Basi waliweza kumbeba pale Cinderella na kuelekea kwenye gari pale. Gari lile walikuwa wamekuja nalo wale vijana ambao walikuwa wamekwenda kuitupa ile ndege. Inatakiwa huyu dada apelekwe nyumbani kwao ili akaonane na baba yake. Kazi watafanya watu wawili tu. Alafu sisi hapa tuliobaki tunatakiwa tuhakikishe kwamba yule kijana amekufa au hapana. Alisema Saidi na kugawa majukumu pale kwa vijana wake. Basi baada ya maelezo hayo, wawili waliweza pale kumchukua Cinderella na kuingia naye kwenye gari pale kwa ajili ya kuelekea kwa baba yake ambaye ni Mr. Jacobo. Safari ya kuelekea kiwanja cha ndege iliweza kuanza huku akimwacha Saidi pamoja na vijana wengine wakiendelea na mpango wa kuweza kumtafuta Alex. Bosi, inatakiwa tuweze kufuata huu mto mpaka mwisho, na kama atakuwa amekufa tutauona mwili wake pembeni, alizungumza kijana mmoja. Sawa vijana wangu, basi tuianze hii kazi, alizungumza Saidi pale, na walitoka pale kwenye maporomoko na kuanza kumtafuta Alex. Walikuwa kifuata mto ili waweze kujua kwamba Alex ni mzima au alikuwa ameshapoteza maisha. Basi kwa upande wa Alex, yeye alipokuwa amedondoka kwenye maporomoko yale, moja kwa moja aliweza kutumbukia kwenye maji ambayo yalikuwa na kina kirefu. Kwa kuwa maji ya pale yalikuwa ni ya kina kirefu, Alex hakuweza kujigonga kwenye mwamba wowote ule ya majiwe na aliweza kuzama mpaka chini kabisa ya mto ule. Basi aliweza kuogelea kuanza kupanda juu ili aweze kupata pumzi. Alijitahidi sana na alifika juu ya maji yale. Kisha akaanza kuogelea, japokuwa maji yale yalikuwa akimshinda kwa sababu yalikuwa akitembea kwa kasi.
Alex alijikuta akinywa maji mengi sana na alikuwa akijikuta akichoka kabisa kuogelea. Mto bado ulikuwa ni mkubwa sana na nguvu zilikuwa zimemwishia. Lakini Mwenyezi Mungu bado alikuwepo kwenye upande wa Alex. Alex aliweza kuona gogo lilikuwa linaelea na lilikuwa likipita karibu yake. Alex alinyosha mkono wake na kulishika gogo lile kwa nguvu zake zote, kisha akalikumbatia. Gogo lile liliendelea kuelea pale juu ya maji huku likiwa limembeba Alex. Ilifika sehemu maji kidogo yalikuwa yamepunguza kasi na kusababisha gogo lile lianze kuelea kuelekea nje ya mto. Taratibu gogo lile liliweza kufika pale nchi kavu na Alex bado yeye alikuwa hajitambui. Alikuwa amepoteza fahamu zake na aliendelea kubaki juu ya gogo lile bila kujua kwamba tayari alikuwa ameshafika nchi kavu. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda na jua nalo lilizidi kuongezeka na kumfanya Alex aanze kurejewa na fahamu zake. Alipokuja kuzinduka Alex, yeye bado alijikuta kwamba yupo pale juu ya gogo lile, lakini kwa muda huo alikuwa pembezoni mwa mto. Alex aliweza kujitupa pale kwenye udongo na kuanza kutambaa kama nyoka. Alikuwa akielekea kwenye kichaka kimoja hivi ambacho kilikuwa karibu pale kabisa na mto ule ili aweze kupumzika. Alitambaa kwa shida sana mpaka akafikia kichaka kile, kisha kaingia ndani yake. Sasa kitendo cha Alex kuingia kwenye kichaka kile, Saidi na vijana wake nao ndio walikuwa wakiingia pale katika maeneo yale. Waliangaza macho yao huku na kule ili waweze kumuona Alex, lakini hawakuweza kumuona. Lakini walipokuwa wamefika karibu kabisa na pale Alex alipokuwa amejificha, kijana mmoja aliweza kusita pale kidogo na kufanya Saidi na mwenzake waweze kushangaa nini ambacho kimesababisha mpaka aweze kusita. Subirini kwanza, alizungumza yule kijana, na alikuwa akiangalia chini kama kuna alama hivi alikuwa ameziona. Kuna nini? Saidi aliweza kumuuliza kijana wake. Kuna kitu nimekiona hapa. Umeona nini? Auoni hizi alama kama kuna kiumbe kilikuwa kikitambaa hapa? Oh, ni kweli. Kuna kiumbe kilikuwa kinatambaa, isije kuwa kama yule kijana amejificha kwenye hii sehemu, alisema Saidi na kufanya vijana wake waweze kumsapoti. Hebu twende tukaangalie kwanza kama yupo hapo, alizungumza yule kijana ambaye alikuwa ameona zile alama kama za mtu alikuwa ametambaa hivi ama kiumbe kilikuwa kimetambaa hivi kuelekea kwenye kichaka, na alianza kuzifuata zile alama kuelekea kule ambapo alipokuwa amejificha Alex. Lakini yule kijana alionekana kutembea kwa kasi sana na aliweza kuacha wenzake kwa nyuma kidogo kwa sababu alikuwa akitaka kuonekana shujaa mbele ya bosi wake. Alizifuata zile alama na pale alipokuwa amepita Alex na kuanza kuingia ndani ya kichaka. Saidi na kijana mwingine wao walikuwa kwa nyuma kidogo na walikuwa kija pale alipokuwa ameingia mwenzao. Lakini ghafla aliweza kutokea nyoka mkubwa sana na kumviringita yule kijana wa Saidi ambaye alikuwa ameingia kwenye kichaka kile. Yule kijana wa Saidi aliweza kupiga kelele ambazo ziliweza kuwashtua wenzake na kuanza kukimbia kuelekea kule alipokuwa mwenzao. Waliweza kumuona ndugu yao akiwa amezungukwa na nyoka mkubwa, na nyoka yule alikuwa akitanua midomo yake ili aweze kummeza. Msaada! Msaada! Yule kijana wa Saidi alikuwa akiomba msaada, huku sauti za mifupa zikisikika kama zilikuwa zikivunjika. Basi baada ya Saidi kuona vile, aliweza kutoa bastola yake ambayo ilikuwa mfukoni, kisha aliweza kumpiga yule nyoka kichwani. Nyoka yule aliweza kujikunja kunja na alikuwa kitapatapa, Kisha aliweza kumwachia yule kijana. Na baada ya muda kidogo aliweza kutulia kwa sababu alikuwa tayari ameshakufa. Saidi pamoja na kijana wake mwingine waliweza kumsogelea mwenzao na walimkuta bado akiendelea kupumua. Alinyosha bastola yake na kumpiga risasi. Sasa mbona umemuua? Aliuliza kijana mwingine wa Saidi. Sidhani kama ana faida yoyote, sababu tayari ameshapoteza nguvu na hatutoweza kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja, alizungumza Saidi, na alikuwa akimwangalia mwenzake kwa sababu hakutaka kabisa kuwa na masiara katika kazi yake. Kazi mbili kivipi bosi? Aliuliza kijana wa Saidi. Hatuwezi kumtafuta mtu kwenye huu msitu wakati tumebeba mgonjwa. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Nisikilize. Hapa inabidi kwanza tuufuate huu mto, kwani huyu kijana hawezi kuingia kwenye haya mapori sababu hana nguvu za kutembea. Zile alama ambazo tulizokuwa tumeziona ni za huyu nyoka ambaye tumemuua, alizungumza Saidi na kuanza kutembea kuelekea kwenye ule mto, huku mwenzake akimfuata kwa nyuma. Alex alijikuta akipumua kwa nguvu, kwani yeye alikuwa kwenye kichaka kile cha karibu, tofauti na kile kichaka ambacho alichokuwa ameingia yule nyoka. Alijikuta akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mawili. Kwanza ni kuto kuingia kwenye kile kichaka ambacho alichokuwepo yule nyoka, na pili wale jamaa kuondoka pale na kumwacha yeye peke yake bila kujua kwamba Alex yuko pale. Basi Alex aliweza kukusanya nguvu zake upya na kuanza kutembea ili aweze kutoka ndani ya msitu huo. Taratibu alianza kutembea kuelekea asipopajua, na alikuwa akizidi kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia na safari yake ile. Hakujua aanzie wapi wala aishie wapi. Alitembea kwa muda mrefu sana, huku kichwani bado alikuwa akijilaumu, na alikuwa akihisi kwamba Cinderella yeye ndio mwanzo wa yale matatizo yake yote. Cinderella, kwa nini umenifanyia hivi? Na ni nani ambaye hataki mimi nikupende? Ila na hapa nitaendelea kukupenda daima, na kama nitapitia hata vikwazo vya aina gani, sitoweza kukuacha. Tambua kwamba nakupenda, na mapenzi tumeumbwa sisi binadamu, na wewe ndio chaguo langu. Alex alikuwa akijisemea mwenyewe, na bado alikuwa akiendelea kujikongoja kutoka ndani ya msitu huo. Alex alijikuta akitembea mpaka alipokuwa ameona mti mmoja mkubwa sana ambao ulikuwa mbele yake. Aliamua kufuata mti ule na kukaa chini yake ili aweze kupumzika, kwa sababu njaa kwanza ilikuwa ikimuuma sana, na alikuwa akihisi kwamba alikuwa na kizunguzungu. Alex alijikuta akikaa chini ya mti ule na alikuwa akiwaangalia ndege ambao walikuwa wakirukaruka juu ya mti ule, huku akiimba nyimbo za furaha. Alikuwa akitamani sana siku moja yeye na Cinderella waweze kuimba nyimbo za furaha katika maisha yao ya ndoa. Lakini mambo yalionekana kwamba kwa tofauti kidogo, kwa sababu bado mambo yalikuwa ni magumu kwa upande wake. Hakutegemea kabisa kama angeweza kutoka ndani ya msitu huo. Basi usingizi uliweza kumpitia Alex na kuja kushtuka muda ukiwa umeenda sana. Alijikuta akimkumbuka sana Cinderella, na alijikuta akiendelea kuongea maneno mengi juu ya Cinderella. Nakupenda sana Cinderella, na sijawahi kumpenda msichana kama ninavyokupenda wewe katika maisha yangu. Cinderella, wewe ndio chaguo la moyo wangu, akili yangu, fikra zangu, pamoja na nafsi yangu. Vyote vipo kwa ajili ya upendo wako. Cinderella, Nahitaji nafasi katika moyo wako ili nipate faraja ndani ya moyo wangu. Bila ya wewe kunipa nafasi, sidhani kama kuna umuhimu wa mimi kuishi katika dunia hii, kwa sababu nakosa kitu ambacho nikipendacho. Cinderella, mapenzi tumeumbwa binadamu, wala hajaumbwa miti wala mawe. Na ninavyosema nakupenda namaanisha kweli nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Nimejitolea kwa ajili yako, na kila kitu ambacho nitachokifanya nitafanya kwa ajili yako. Nipo tayari kufa kwa ajili yako Cinderella. Basi mpenzi msikilizaji, hiyo ndio ilikuwa ni kumbukumbu ya Alex kuanzia siku ya kwanza alipokuwa amekutana na Cinderella mpaka alipokuwa ameingia katika pori hilo. Na Alex aliweza kukumbuka matukio yote ambayo yaliweza kutokea kipindi cha nyuma. Hakutaka kuamini kwamba Cinderella wake ndio alikuwa akimkosa kwa namna hiyo. Basi akiwa pale juu ya mti alijaribu kuvuta usingizi ili aweze kulala, kwani bado alikuwa na safari ndefu sana kutoka katika msitu huo. Usingizi uliweza kumpitia Alex na alijikuta akilala fofofo. Lakini usiku Alex aliweza kushtuka baada ya kusikia kama kuna sauti za wanyama ambao walikuwa wakilia chini ya mti huo. Hakujua ni wanyama gani ambao walikuwa wakilia hapo. Sasa Alex aliamua kusali pale na kujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili aweze kumwepusha na mabaya yote. Mungu alikuwa upande wa Alex kwa sababu wale wanyama waliweza kutoka pale chini ya mti na kuelekea upande mwingine. Alivuta pumzi ndefu sana na kuendelea kuvuta usingizi pale huku akiwaza kesho yake ataanzaje safari ya kutoka ndani ya msitu huo. Asubuhi na mapema Alex aliweza kuanza safari ya kutoka ndani ya msitu huo, huku akitafuta sehemu yoyote ambayo anaweza akapata msaada. Sasa ile taarifa ya ile ndege ile ambayo ilikuwa imepanda Alex kwamba ilikuwa imepata ajali iliweza kusambaa na vyombo vingi sana viliweza kusambaza taarifa ile. Uongozi wa timu ambayo ilikuwa ikicheza Alex walikuwa wamekosa amani kwa sababu alikuwa akijua kwamba Alex anaweza kama amepoteza maisha. Basi vikosi vingi vya usalama viliweza kutumwa katika bahari ambayo ilisadikika kwamba ndege hiyo ilikuwa imedondokea ili waweze kuokoa watu ambao walikuwepo mule ndani. Baadhi ya viongozi wa timu nao waliweza kusafiri ili kujua kama kijana wao naye yupo katika ndege ile au la. Wazamiaji waliweza kuzama pale katika bahari hiyo na kuanza kuibua maiti ambazo zilikuwa katika ndege ile. Lakini baada ya ukaguzi wa maiti zote katika ndege ile, haikuonekana maiti ya Alex wala Cinderella, na pia zikuonekana maiti za vijana wengine. Kila mtu alikuwa akijiuliza watu hao wengine walikuwa wamekwenda wapi. Maiti zao zilikuwa hazijapatikana pale. Hakuna ambaye alikuwa akijua kwamba vijana wale walikuwa ni magaidi na ndio walikuwa wameteka ndege ile. Na kwa muda huo walikuwa wakimtafuta Alex ili waweze kumwangamiza. Sasa taarifa zile ziliweza kuwafikia wazazi wa Alex. Walipokuwa wamepata taarifa ile walikuwa wamesikitika sana. Hawakujua mtoto wao yupo katika hali gani, na walikuwa wakimwombea Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia mtoto wao, kwa sababu yeye ndio alikuwa nguzo katika familia yao. Nyumba kubwa ambao walikuwa wakiishi kwa muda huo ilikuwa imejengwa na Alex. Pia walifungua miradi mingi sana ambayo kwa kipindi hicho ilisababisha waweze kupata hela nyingi. Kwa hiyo kupotea kwa Alex kidogo ilikuwa imeweka simanzi sana katika familia yake. E Mungu, Naomba muepushe mwanangu, kwani bado hatujui kama yupo hai au amekufa. Ila kama yupo hai, naomba uweze kumlinda mwanangu. Naomba umlinde na mabalaa yote. Alizungumza mama yake na Alex na alikuwa akimwombea mwanae. Sasa taarifa ile ziliweza kumfikia daktari ambaye alikuwa akimtibu Cinderella, na ndio mtu wa kwanza kufahamu mahusiano ya Alex na Cinderella. Daktari alipokuwa amepata taarifa zile alikuwa amesikitika sana, kwani alikuwa akijua Alex na Cinderella ni jinsi gani walivyokuwa wakipendana, japo alikuwa ameshuhudia kwa siku moja tu, siku ambayo Cinderella na Alex walipoweza kutengeneza mahusiano yao pale hospitali. Basi daktari aliweza kuingia kwenye mafaili yake na kuanza kutafuta namba ya mzee Jacobo ili aweze kumtaarifu kwamba yule kijana ambaye alikuwa amemsaidia binti yake alikuwa kwenye matatizo. Maskini ya Mungu, daktari kujua kwamba mtu ambaye alikuwa akitaka kumpa taarifa ile ndiye mtu ambaye alikuwa akihusika na ishu nzima juu ya Alex. Basi baada ya kutafuta kwa muda mrefu aliweza kupata namba ya mzee Jacobo na aliweza kumpigia simu. Halo? Alizungumza daktari baada ya simu yake kupokelewa. Nani mwenzangu? Aliuliza mzee Jacobo. Ni mimi hapa, daktari ambaye nilikuwa namhudumia Cinderella hapa nchini Uingereza. Oh, dokta. Oh, nimefurahi sana kunipigia simu. Vipi? Kuna tatizo lolote ambalo limetokea? Au huyo kijana aliyemsaidia binti yangu amejitokeza akitaka pesa zake? Kama vipi niweze kumtumia sasa hivi? Alizungumza mzee Jacobo. Hapana, huyo kijana hajaja hapa, ila nitaka nikwambie kwamba huyo kijana amepata matatizo. Mungu wangu, amepata matatizo? Matatizo gani tena? Mzee Jacob aliweza kuuliza, na alikuwa kama amehamaki hivi. Yeye ni miongoni mwa watu ambao wamepata ajali kwenye ile ndege. Ajali ya ndege? Ndege ipi hiyo? Aliuliza tena mzee Jacobo, kwa sababu hakufahamu ni ajali gani hiyo ambayo alikuwa akizungumza daktari huyo. Ni ile ndege ambayo iliyotumbukia baharini. Unasema ile ndege iliyotumbukia baharini? Na huyo kijana anaitwa nani? Mzee Jacob alikuwa akimuuliza daktari, na jasho lilikuwa likimtoka kwa wingi. Huyo kijana anaitwa Alex, na maiti yake bado haijapatikana, wakati maiti za watu wengine zimeshaonekana, alizungumza daktari. Umesema anaitwa nani? Mzee Jacob aliuliza kwa mshangao sana, na alikuwa akitetemeka hivi. Anaitwa Alex, na pia ni mchezaji mpira katika timu moja hapa iliyopo Uingereza, na ndio kijana ambaye anatembea na mwanao Cinderella. Nimekwambia hivi ili uweze kumsaidia kwa sababu yule kijana ni mpole sana na aliweza kumsaidia binti yako. Naomba msaidie yule kijana. Nimesikitika sana kupotea kwake, alizungumza daktari, na bila kujua kwamba mtu ambaye alikuwa akimfikishia ujumbe ule ndio alikuwa akitaka kumuua Alex, bila kujua kwamba Alex alikuwa amemsaidia binti yake. Maneno ya daktari yaliweza kuzibua masikio ya mzee Jacob kwa muda, baada ya kusikia kwamba Alex ndio alikuwa amemsaidia Cinderella kumtolea figo. Mzee Jacob alijikuta akisimama kama sanamu, Hakutaka kuamini kabisa kwamba kijana ambaye alikuwa akitaka kumwangamiza ndiye kijana ambaye alikuwa ameokoa maisha ya binti yake. Mzee Jacob alikata simu yake ili aweze kumpigia simu Saidi ili amwambie kwamba asiweze kumuua Alex. Lakini kila alipokuwa akijaribu kupiga simu ya Saidi, simu ile ilikuwa haipatikani. Alijaribu mara kwa mara bila mafanikio yoyote yale. Mzee Jacob alianza kutetemeka kwani alikuwa ameshajua kwamba amesababisha kifo kwa mtu ambaye asikuwa na hatia. E Mungu, naomba mnusuru huyu kijana, kwani sikujua kwamba ni mtu mwema kwangu. Naomba muepushe na kifo. Na akili kwamba yeye ndio anastahili kumuoa mwanangu na sio mtu mwingine yoyote yule. Alizungumza mzee Jacob na alikuwa akitoka nje ya nyumba yake. Alikuwa ameonekana kama alikuwa amechanganyikiwa sana baada ya kusikia kwamba Alex ndio alikuwa amemsaidia binti yake. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, eh? Aya, sasa mzee Jacob ameweza kujua kwamba Alex ndiye amemsaidia Cinderella kumtolea figo. Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, wewe unahisi nini ambacho kitaendelea? Je, Alex atapoteza maisha baada ya Saidi na kijana wake mwingine kuanza kumtafuta Alex ndani ya msitu ule? Unahisi nini kitaendelea kwa upande wa Cinderella akija kugundua kwamba alikuwa akitaka kusababisha kifo cha Alex ni baba yake? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tukutane kwenye kipande ambacho kinachofuata cha simulizi yetu ya Nakupenda Cinderella. Usisahau kwamba mwandishi pamoja na msimuliaji ni mimi hapa Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, basi usiache kufanya hivyo, bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele, itakusaidia kupata simulizi zetu kwa wakati. Mwambie mwenzako kuna simulizi ambayo inaendelea hapa, simulizi Nakupenda Cinderella na simulizi nyingine ambazo zitakuja hapa hivi karibuni. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, mimi niseme kwamba sina la ziada zaidi ya kusema bye bye. Tukutane kwenye kipande cha 21 na 22 ambapo utakuwa mwisho wa simulizi yetu ya Nakupenda Cinderella. Na mwisho wa simulizi moja ni mwanzo wa simulizi nyingine. Bye bye na siku njema.